Wajua bwana, hawa jamaa wamekosea kweli, maana wamewatuma watoto tupu, sawa? Wajua kila siku watu wanasema kwamba usimtume mtoto tupu, unaona? Watume na watu wazima wafuate. Umeshanifahamu eh? Sasa huyu jamaa asikitika kusema ukweli, maana alitarajia kwamba kama jana alifunga na leo alitarajia aje achukue kombe.
Huyu ni nani?
Huyu bwana kusema ukweli nimemuita mimi ni kama mchezaji wa zamani, beki wetu aliyekuwa akiitwa Masatu. Umeshamfahamu eh? Ndio aliyekuwa beki ambaye alikuwa yani atetereki kusema ukweli. Sasa huyu ndiye ambaye nimemuita mimi.
Tunaona hapa pembeni umemfungia karatasi kwa ndani. Ni nini hicho?
Kwa ndani hiki karatasi hiki Ndio kina nguvu.
Inampa nguvu. Au ndio inampa nguvu?
Unajua siku hizi mpira sio kwamba utumie nini nguvu tu siku hizi jamaa, unaona? Wanatumia na vitu vitu, unaona? Sasa hata hivi wakati mwingine kinatisha. Mshanifahamu eh? Ndio maana yake.
Timu yote kopa Simba wacheza wa chini, juu kopa hakuna ushambuliaji. Wacheza 4-4-2 lakini juu wacheza mtu mmoja, wa pili haonekani msaidizi. Kwa kweli wametukosti kwa sababu timu wameweka chini kwa muda mrefu mpaka dakika za mwisho twafungwa pasipo na sababu. Mabeki nao kopa kikatika na kukata tamaa. Kwa mpaka sasa hivi sina budi ya kusema ni mchezo ushapita, tuangalie mambo mengine yajayo.
Kusema la ukweli sijalizika na matokeo. Simba alikuwa anajitahidi, tumeanzia kombe linaanza fainali mpaka dakika hizi tunakuja kushindwa mwisho. Kusema lile la ukweli inakuwa kidogo ni vigumu, lakini sema ndio hivyo, inabidi tuwape supporter wenzetu kama hivyo, wameshinda, wamechukua mara ya tatu. Mara ya kwanza sisi hapa ndo tumeshindwa, tumetoka kwa goli moja mwaka jana, mwaka wa pili hapa wamechukua kwa mara ya tatu sasa hivi, yani kwamba haina jinsi,
Nimepokea vizuri, tunashukuru Mungu. Kubali matokeo. Inatakiwa ukubali matokeo.
Kwa hiyo mmefungwa, mmeridhika kwamba mlikuwa wadhaifu.
Sio hivyo.
ni kutofautiana kimchezo.
Yaani kutofautiana kimchezo. Wametuzidi kimchezo kidogo.